Infinix, the future is now.
Wakati Harmonize ameachia albamu yake, Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa watu walioipromote na kupost picha ya cover yake katika Instagram na kuwasihi watu wa i-download pia. Lakini pia katika Wasafi Festival mwaka jana, Diamond vile vile alimwalika Alikiba ajiunge naye katika moja ya show zake, lakini ndio hivyo, mwaliko wake ulikataliwa. Kwa hiyo sio jambo la kwanza kuona kwamba Diamond ana include majina haya mawili katika issue zake. Sasa leo ameshare picha hii, ni screenshot ya kile kinachoonekana kwamba ni screenshot kutoka Boomplay Music, ambapo inaonyesha wasanii waliofanya vizuri kwa wiki na kitu kama hicho. Kwa hiyo screenshot hii inasema tu weekly top artist. Halafu katika hii screenshot kuna picha za wasanii kama Rayvanny, Zuchu, Alikiba, yeye mwenyewe Diamond, Harmonize pamoja na Mbosso. Hii post inachanganya kidogo kwa sababu yeye Diamond anaonekana amesikilizwa zaidi, lakini umeandika namba 4. Lakini alichokifanya yeye Diamond ni kuandika tu katika caption 1 2 3 4 5 Diamond Platnumz. Alafu akaweka emoji ya king, ile ya crown, kwamba ni king. Sasa hiyo caption pamoja na screenshot ndio imechanganya watu. Kwa nini ameandika hivyo? Lakini nikusomea hizi numbers ambazo zipo hapa ambazo zinaashiria kusikilizwa kwa hao wasanii waliokuwa hapa. Rayvanny ni milioni 6.5, Zuchu ni 649,000, halafu Alikiba ni 519,000. Alafu Rayvanny ni namba 2, Zuchu namba 1, Alikiba namba 3. Namba 4 ni Diamond Platnumz ambapo amesikilizwa mara milioni 8.5. Alafu Harmonize namba 5 mara milioni 6.3. Alafu namba 6 Mbosso milioni 3.8. Kwa hiyo hizi namba bila shaka Boomplay ndio wanaweza wakaeleza vizuri wameweka kwa mtazamo gani, kwa sababu kwa kawaida tunavyofahamu ni kwamba yule mwenye nyingi zaidi ndio atakiwa awe namba 1 au vipi, lakini wao nadhani wana maana yao. Lakini kile ambacho kimewafanya wengi waweze kuangalia ama kuona Diamond alikuwa anamaanisha nini katika hii ni vile alivyoandika hizo numbers kwamba 1 2 3 4 5 Diamond Platnumz. Bado watu wengi hawajaelewa amemaanisha nini kuweka hivi. Kila mmoja ana tafsiri yake, lakini kikubwa tu ni kwamba kutoka WCB yupo yeye Diamond, yupo Rayvanny, yupo Mbosso pamoja na Zuchu. Kwa maana hiyo ni kwamba lebo yake inafanya vizuri katika swala la numbers. Of course hilo liko wazi hata kwa upande wa YouTube kwamba wasanii wake wamekuwa ni watu wanaopata numbers za kutosha, lakini so far tafsiri ya post yake imebaki kuwa kitendawili. Labda nikuulize wewe, ukiangalia hiyo screenshot na caption ambayo ameiweka, unahisi Diamond Platnumz amemaanisha nini? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.